Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Mtoro Online TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuna haja sana ya kuweza kuzungumzia masuala yanayoihusu Ramadhani. Na mimi katika siku hii ya leo ndugu yenu al-akhi Ustaz Muhammad Kundian au maarufu kwa jina la Uncle K, leo nitakuleteeni mada ambayo itakayokuwa inahusu Ramadhani ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Lakini nataka nikwambie, embu utambue ama itambue Lailatul Qadri katika mifumo ya kutafuta radhi za Allah, na itambue Lailatul Qadri katika mifumo ya kitwabibu. Lailatul Qadri hii inatwibu, Lailatul Qadri inaleta thawabu, Lailatul Qadri inaleta baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe mwanadamu. Lakini basi hii Lailatul Qadri, tunapoitazama Lailatul Qadri kuna vitu viwili. Lailatul Qadri tuna usiku wa cheo, ambao usiku huu wa cheo wa Lailatul Qadri umezungumziwa na Suratul Qadri katika sura miongoni mwa sura zilizokuwa ndani ya Qur'ani. Suratul Qadri hii ni sura kubwa sana, japokuwa ina aya chache. Suratul Qadri ni sura nzito, lakini ni kasura kadogo sana katika Qur'ani. Na Suratul Qadri hii ndiyo mzizi wa Qur'ani. Wapo baadhi ya wanawachuoni wameeleza wakasema kwamba Suratu Yasin ndiyo sura roho ya Qur'ani na kadhalika, lakini mimi nakwambia kitaalamu kwamba Suratul Qadri ndiyo mzizi mzima wa kitabu kizima cha Qur'ani. Lakini utanielewa na utaitambua na utafahamu vizuri utakapoifuatilia mada yangu uzito wa Suratul Qadri katika mfumo wa kuwa ni mzizi wa Qur'ani, ni mzizi wa kukuletea kheri na ni mzizi wa kimatibabu. Jitibie kutumia Lailatul Qadri, jitibie kupitia Suratul Qadri. Sasa twende kwa umakini upate kufahamu haya ninayokueleza kupitia Lailatul Qadri. Ama Lailatul Qadri ama Suratul Qadri inaanza kama ifuatavyo: inna anzalnahu fi lailatul qadri, mpaka mwisho. Sasa hii inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, hii sura hii nzima imegawanyika katika maneno 30. Sura nzima imegawanyika katika maneno 30. Mfano tukianza inna ni neno la kwanza, anzalnahu neno la pili, fi neno la tatu, laila neno la nne, mpaka kufikia maneno takriban, unapomaliza ile inna anzalnahu fi lailatil qadri mpaka mwisho unapata ina maneno 30. Sasa hapa pana maajabu yake pia vile vile. Kwa nini inna anzalnahu iwe na maneno 30? Siri yake anayejua Allah, ni habari pana sana. Lakini kwa kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika lailatul qadri tumeishusha Qur'ani hii katika usiku wa Lailatul Qadri. Kwa kumbe tunapata majibu, kumbe Qur'ani nzima imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadri. Sasa hii Qur'ani iliyoshuka katika usiku wa Lailatul Qadri, Qur'ani hii tabia yake ina juzuu 30. Maana yake kwa kuwa Suratul Qadri ndiyo mzizi wa Qur'ani, ndiyo kiongozi wa Qur'ani, basi huyu Qur'ani mwenyewe mwenye juzuu 30 ameamua kuiga kwa mzizi wa Qur'ani, ameamua kuiga kwa babu wa Qur'ani, ameamua kuiga kwa mama wa Qur'ani. Kwa kuwa Suratul Qadri ina maneno 30 na Qur'ani yote kwa ujumla Ikakaa ikajiuliza, kwa nini mimi niende kinyume na kiongozi wangu ambaye ndiyo Suratul Qadri? Qur'ani ikaamua na yenyewe kuwa na juzuu 30. Hii inaonyesha ufundi wa Mwenyezi Mungu katika mfumo mzima wa Qur'ani. Lakini pia nataka nikwambie kitu kingine muhimu kabisa na ahamu, kwamba kwa kuwa Qur'ani ina juzuu 30, imefata mfumo wa Suratul Qadri, kadhalika tunaipata tena kitu kingine katika Qur'ani ambacho kimefata mfumo wa Suratul Qadri. Ni kitu gani ambacho kimefata mfumo wa Suratul Qadri kingine? Hapa tunakwenda kukipata kitu ambacho tukiitazama Suratul Qadri tunaipata kwamba Suratul Qadri ina herufi 114. Ukianza kuhesabu herufi zake, unaanza na herufi ya kwanza alifu, unakuja herufi ya pili nuni, unakuja herufi ya tatu alifu, tunapata inna anzalnahu. Ukihesabu herufi zote hizi za inna anzalnahu fi lailatil qadri mpaka mwisho wa sura hii unapata ina herufi 114. Lakini kwa hali hiyo na Qur'ani nayo ikaona haiwezekani. Kwa nini mimi kiongozi wangu ana maneno, ana herufi 114, mimi niikose hii 114 katika mfumo wangu? Qur'ani nayo ikajitengenezea 114 katika idadi ya sura zake zilizokuwemo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ina idadi ya sura 114 kama ilivyokuwa inna anzalnahu au Suratul Qadri ina idadi ya herufi 114. Kadhalika Qur'ani hiyo hiyo ina idadi ya juzuu 30 kama ilivyokuwa Suratul Qadri ina idadi ya maneno 30. Hapa tunapata picha ya kwamba Qur'ani yote kwa ujumla imepata kumfuata kiongozi wake, imepata kumuiga kiongozi wake, imepata kumtumia kiongozi wake na imemheshimu kiongozi wake, ambaye kiongozi huyu ni nani? Kiongozi huyu tunampata kwamba ni Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ama Suratul Qadri ndio kiongozi wa Qur'ani ama ndio mzizi wa Qur'ani. Na kwa kuwa Qur'ani yenyewe imeshuka katika usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Sasa hali hii ikiwa Qur'ani inakuwa mtiifu kwa kumtii kiongozi wake, ikiwa Qur'ani imekuwa mtiifu kwa kumfuata kiongozi wake katika mifumo yake, vipi wanadamu mimi na wewe tusiwe watiifu wa kuwafuata viongozi wetu? Maanake kiongozi anachokuongoza kifuate, kiongozi anachokufundisha kifanye, kiongozi anapokuambia fuata maelekezo ya kiongozi wako, ili uwe umeiga mfumo wa Qur'ani kama Qur'ani ilivyoiga kufuata maelekezo ya kiongozi wake ambaye ni Suratul Qadri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hatua ya kwanza tumepata kujifunza ya kwamba kumbe Qur'ani imefuata mfumo wa Suratul Qadri kuanzia katika 30 ya juzuu na kuanzia katika 114 ya sura. Hiyo ni hatua ya kwanza, tunafahamu hicho. Hatua ya pili sasa, hatua ya pili hii, inna anzalnahu fi lailatil qadri, inakwenda kukufundisha ya kwamba hapa katika usiku wa Lailatul Qadri humu ndani yake ndio kulipatikana, ndani yake ndio kulipatikana Qur'ani katika maajabu ya sura hii. Lakini kwa kuwa ndani yake kumepatikana Qur'ani, hapa watu wengi wanatafuta, watu wengi wanajiuliza, hii Lailatul Qadri inapatikana siku gani? Hii Lailatul Qadri inapatikana siku gani katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili na sisi tuipate. Na kuipata kwa Lailatul Qadri maana yake Mwenyezi Mungu atakupa baraka, atakupa neema, inakuwa ni bahati kuipata, kwa sababu utaomba unachokitaka na Allah atakupa kwa haraka, kwa sababu umeomba katika kipindi kizuri cha Mungu anachokipenda. Sasa basi, nataka nikwambie kwamba leo nataka nikufahamishe pia siku ya Lailatul Qadri ama usiku wa Lailatul Qadri unapatikana ndani ya Suratul Qadri, na usiku huu unaupata mpaka na siku yake maalumu inasimama lini Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisikilize vizuri, utaipata siku maalumu. Sasa nakuelekeza siku yake maalumu. Narudi mwanzo. Mwanzo tumesema kwamba Inna anzalnahu fi lailatil qadri, ile Suratul Qadri ina maneno 30. Fuatilia vizuri hili darasa. Suratul Qadri ina maneno 30, nimesema mwanzo. Katika haya maneno 30 tunakwenda katika neno hiya, salamun hiya hatta matla'il fajri. Salamun hiya, ile hiya ni neno la 27 katika mtiririko wa maneno 30 ya Suratul Qadri. Salamun, salamun ni 26, hiya ni 27. Hapa sasa pana mazingatio, fuatilia kwa umakini ili tukio. Ile hiya ni nini? Hiya ni yeye. Salamun hiya, hiya ni yeye. Hatta matlai lfajiri, yeye huyo Lailatul Qadri, yeye huyo Lailatul Qadri, yeye anapatikana wapi? Mungu kaficha. Alafu mbeleni akasema hata matlai lfajiri, mpaka itakapochomoza alfajiri. Kwa hiyo Mungu hapa katika yeye kamficha pale Lailatul Qadri, anapatikana wapi? Yani hapa ilitakiwa isemwe hiya siku fulani, lakini Mungu kaipiga loki ile siku, hakuitamka. Anataka watu waitafute kwa umakini, kwa ujuzi na ufundi. Lakini wataalamu wa khati, wataalamu wa kalamu, wenye kuweza kujua, wakipiga kalamu zao na khati zao wanaweza wakaijua pale kwenye hiya, pale pale unaweza ukaidadavua na ukaipata ile siku yake ni siku gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana ni katika kumi la mwisho, siku ya 21, 22 mpaka unaipata 30 ama 29. Hapa katikati yake inapatikana Lailatul Qadri. Je, inapatikana siku ya ngapi? Yani inakuwa ni Ramadhani ya 20 ngapi? Hapa tunakuta neno hiya limesimama katika tamko la 27 ama neno la 27. Kwa kuwa hiya ni neno la 27, tunatazama kwa nini liwe ni neno la 27 hiya, alafu pale Mungu anamalizia hata matlai alfajiri, mpaka itakapochomoza alfajiri. Hapa sasa kwa mahesabu ya kitaalamu ya kifalakia unapata majibu ya kwamba kumbe Lailatul Qadri inasimama siku ya Ramadhani ya 27. Hayo ndiyo majibu ya bila kupepesa macho. Mungu kaificha hiyo siku katika neno hiya. Katika neno hiya hapa ndo kumejificha siku ile. Sasa pale palipojificha katika siku ile, maana yake wewe kudadavua kwako lazima uwe mtu wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq. Mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu hapa ameelezea habari ya kalamu. Mungu amemfundisha mwanadamu kuna kalamu hapa inatumika, kalamu. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kalamu ukafanya uchunguzi ukapiga hesabu zako pale kwenye hiya unakuta kwamba ni 27. Qur'ani imekuja kimahesabu, ndugu zangu, lazima uwe mjuzi wa mahesabu ndipo utapata kuidadavua Qur'ani inavyostahiki. Kwa neno hiya kwa kuwa ni 27 hata matlai alfajiri, hapa ndipo tunaweza kupata kwamba siku ya 27 mpaka itakapochomoza alfajiri, hii ndiyo siku ya kuitafuta Lailatul Qadri. Kwa hiyo wewe kama siku ya 10 la mwisho umeanza, siku ya 21 ya Ramadhani umeanza, nenda nayo vizuri, nenda nayo, lakini elewa kwamba hizi siku unatafuta radhi za Allah, unatafuta kujikurubisha na Mungu. Lakini Lailatul Qadri yenyewe ni ile siku ya 27, na ikifika siku ya 27, siku hiyo jitahidi kunywa hata birika la kahawa ili usipate usingizi, lengo ili upate kuipata na wewe Lailatul Qadri. Lakini swali la kujiuliza, tuhakiki ni kweli siku ya 27 ndo inapatikana Lailatul Qadri? Majibu tunapata ndiyo, ni kweli inapatikana Lailatul Qadri siku ya 27. Kwa nini? Tunaanza sasa katika ule ule mrorongo. Tumesema kwamba Suratul Qadri ina maneno 30. Yale maneno 30, yale maneno 30 ya Suratul Qadri, maneno yale tunaipata Lailatul Qadri, ile Qadri, Lailatul Qadri tunaipata imeelezwa mara tatu katika Suratul Qadri. Mara ya kwanza, inna anzalnahu fi lailatul qadri, ya kwanza. Wama adraka ma lailatul qadri, ya pili. Lailatul Qadri ya tatu, khairu min alfi shahri. Kwa hiyo hapa tunaikuta katika Suratul Qadri nzima Lailatul Qadri imetajwa mara tatu.
Kwa nini isitajwe mara mbili au mara nne au mara tano? Kwa sababu mara tatu hii tunaita ni witiri, na witiri ameielezea Mtume. Mtume anasema fa inna Allaha witru, hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe ni witiri. Yuhibbul witra, na huyo Mungu anapenda witiri. Kwa hiyo kumbe Mungu ni witiri. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani Suratul Qadri ina witiri ndani yake, hapa tunasema ndio sehemu ambako Mwenyezi Mungu anapatikana katika Suratul Qadri, na ndio maana tukasema hii ni tiba. Utanielewa katika upande wa tiba ikoje katika upande wa tiba. Lakini pia bado Mwenyezi Mungu yeye ni witiri na Suratul Qadri ni witiri. Hapa ndo tunampata Mungu katika Suratul Qadri. Lakini yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu anapenda witiri. Hapa tunatambua kumbe Mungu anapenda witiri. Basi kumbe ukiisoma Lailatul Qadri, Suratul Qadri, unakuwa umeisoma sura ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda kuliko Mwenyezi Mungu mahaba yake yote yameshuka katika Suratul Qadri. Sasa kama Suratul Qadri ndio anapopatikana Mungu na Suratul Qadri anaipenda Mungu, inakuwaje uitumie Suratul Qadri alafu Mungu asikuponye maradhi yako? Itakuwa ni waajabu. Mungu atakuponya maradhi yako endapo utaitumia Suratul Qadri, ila kwa maelekezo maalumu ya kitaalamu. Nisikilize upate kuelewa utaitumia vipi Suratul Qadri. Sasa kwa hali hiyo tunaipata kumbe Suratul Qadri ina Lailatul Qadri tatu. Hii ni witri. Kwa hiyo tunatambua kwamba Mungu anaipenda sana Suratul Qadri, hatua nyingine hiyo. Lakini pia katika mrorongo na katika mpangilio wa maneno 30 ya Suratul Qadri tunapata ile kadiri ya kwanza inapatikana katika neno la tano. Katika ule mpangilio wa maneno, neno la tano ndo tunaipata Lailatul Qadri. Inna neno la kwanza, anzalnahu neno la pili, fi neno la tatu, laila neno la nne, alqadr neno la tano. Kwa tunapata Lailatul Qadri inapatikana namba 5 katika maneno 30, neno la tano. Baada ya neno la tano tunakwenda kuikuta tena kwenye neno la 10 katika mrorongo wa maneno 30 ya Suratul Qadri. Baada ya hapo tunakwenda kuikuta tena katika neno la 12 katika mrorongo wa maneno 30 yanayopatikana katika Suratul Qadri. Sasa hapa tunajumlisha, na ndio maana nikasema lazima uwe mtu wa kimahesabu ndio utaijua vizuri Qur'ani. Tunajumlisha kwa kuwa imepatikana neno la tano, neno la 10 na neno la 12, tunachukua 5 jumlisha 10 tunapata 15. Na hii 15 jumlisha na ile 12 tunapata 27. Ndio tunarudi mule mule kwamba Lailatul Qadri ni siku ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumeileta katika mfumo wa mpangilio, imekuja pale pale, na katika mpangilio tena wa hizi kadiri tatu tunaikuta inarudi pale pale kwamba ni sura ya ni siku ya 27. Hivyo ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, muweze kuitumia vizuri siku ya 27 bila kupepesa macho, mtaipata usiku wa Lailatul Qadri. Tumieni siku ya 27 ndugu zangu watazamaji mliokuwa ndani yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania, itumieni siku ya 27, mtaona manufaa yake insha Allah. Lakini mwisho kabisa nataka sasa niwaambie, niwafundishe, je, hii Lailatul Qadri inatibu vipi? Lailatul Qadri ipoje katika mfumo wa kimatibabu? Hapa ndo ninakwenda kumaliza mada yangu katika mfumo kama huo. Lailatul Qadri inatibu kama ifuatavyo. Lailatul Qadri, hii Lailatul Qadri endapo sasa utaitumia katika mfumo wa kimatibabu, utakachokifanya utachukua ile Lailatul Qadri yenyewe, Suratul Qadri hiyo katika usiku wa Lailatul Qadri, na si lazima iwe usiku wa Lailatul Qadri, unaweza ukaitumia katika masiku mengine. Utakachokifanya ni hichi kifuatacho: utaichukua Suratul Qadri utaisoma Suratul Qadri utaisoma, lakini utaisoma katika nini? Utanielewa, nitakuelezea baadaye. Utaitumia kuisoma mara 171. Kwa nini uisome mara 171? Kwa sababu maneno ya Suratul Qadri yako 30, tunaweka 30. Kisha herufi za Suratul Qadri ziko 114, hatua ya pili. Kisha maneno haya unatakiwa kwa kuwa maneno haya Yanapatikana ama Suratul Qadri ama siku ya Lailatul Qadri kwa mujibu wa mahesabu inapatikana siku ya 27 ya Ramadhani. Kwa hiyo unaweka 27. Sasa 30 jumlisha 114 jumlisha 27, jibu unapata 171. Kwa hiyo utaisoma hii ni katika mfumo wa kimahesabu. Utaisoma Suratul Qadri mara 171. Utaisoma katika nini? Utaisoma katika nini? Ala juu, ala sab'atul ashjari. Ala sab'atul ashjari. Utaisoma katika mfumo wa miti saba maalumu ambayo imeelezewa vizuri kitaalamu na wana wa chuoni, katika miti saba. Lakini miti saba hii ni miti ya namna gani? Miti hii inapatikana sehemu tofauti tofauti, si Tanzania tu peke yake, bali mti wa kwanza unapatikana katika mji wa Kongo, unaitwa Papeni Juma. Watu wa Kongo muelewe, kwenu kunapatikana mti huu katika hii miti saba iliyoelezewa kiuana wa chuoni. Alafu mti wa pili unaitwa Due, unapatikana katika mji wa Msumbiji, huu mti wa pili. Alafu mti wa tatu unapatikana hapa hapa Tanzania, unaitwa Mpaja, huu ni mti wa tatu. Lakini pia mti wa nne unapatikana Tanzania na nchi zote duniani. Mti huu ni maarufu, unajulikana kama habati sauda, na Mtume ameisifu sana hii dawa ya habati sauda. Na nyingine inapatikana dawa ambayo hii inaitwa Ambar Abyad. Hii inapatikana, lakini uwe makini sana unapokwenda kuichukua, haswa kwa hapa kwetu Dar es Salaam, kwa sababu kapunje kama cha muhindi atakuletea kwa gharama ya shilingi 200,000 mpaka 250,000. Kapunje kama cha muhindi ina siri kubwa, Ambar Abyad, tutaielezea katika masiku mengine. Hii utaweka hizi dawa za aina saba. Hizi dawa zote mrorongo wake zinapatikana aina saba. Ukishazichanganya dawa hizi zote utapata unga wake maalumu. Kisha ukishapata unga wake maalumu, dawa hizi utakwenda kuzizika chini siku 27 kama ilivyokuwa siku 27 za kuipata Lailatul Qadri, na zenyewe zitafukiwa chini siku 27 kama ilivyokuwa. Mimi ninazo dawa mpaka sasa nimezifukia siku 27, walillahi alhamdu. Mungu akipenda bado siku mbili nizifukue kwa ajili ya kuzifanyia kazi katika hiyo siku ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo zikishatoka utazisaga zile dawa siku 27, utazisaga siku ya 28 unapata unga uliokamilika. Ukishapata unga uliokamilika, utakachokifanya sasa, unga huu ndio unga utakaousomea inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 171. Kisha ukishausomea mara 171 unga huu, utakachokifanya unga huu utakuwa ni unga, baada ya kusomea dua hii, basi utakuwa ni unga mmoja mujarabu sana, na utakuwa ni unga wa hatari sana. Na unga huu yoyote atakayeweza kuutumia atauchota kijiko kidogo, atatia katika maji ya uvugu uvugu, alafu atakunywa asubuhi na atakunywa mchana, atakunywa na jioni, asubuhi na jioni, na yumkini ukanywa asubuhi, mchana na jioni, yote yanawezekana. Unga huu utakapokuwa umeutumia, endapo una uchawi, endapo una mashaitani wa kijini, endapo una matatizo mbalimbali yanayokusibu katika mwili, nuksi, mikosi, mabalaa, basi unga huu utakwenda kukuondoshea kwa kiwango kikubwa. Huu tunauita ni unga wa Lailatul Qadri, kwa sababu mfumo wake mzima umejengeka katika mfumo wa Lailatul Qadri. Na yeyote atakayetumia unga huu, ukijihisi una dalili ya kuharisha, usiogope, kwa sababu ndiyo tiba yenyewe maalum, kwa sababu unatoa uchawi katika njia kama hizo. Ukijihisi una dalili za kutapika, usiogope, tapika, kwa sababu unakwenda kutoa uchawi katika njia kama hizo. Lakini ukijihisi unachoka au jasho linakutoka, usiogope, kwa sababu inakwenda kupambana na ushirikina uliokuwa katika mwili wako. Huu ni unga wa Lailatul Qadri, hatari yake ni kubwa. Lakini unga huu mfumo wake unaweza ukaufanya mara mbili kwa mtu ambaye anasumbuliwa na wale majini wagumu, wale majini wa kimahaba, majini hatari. Utakachokifanya, unga huu utatumiwa kwa kunywa, alafu unga huu huu utatumiwa kwa kutumia fusho, ujifukize. Utakachokifanya, utauengua kiasi cha unga huu, alafu utaongezea aina ya baadhi ya madawa. Mfano, utaweka dawa ya kibiriti upele, alafu utaweka dawa moja inaitwa mia tusaila, alafu utaweka dawa moja inaitwa kafur maiti au karafuu maiti, alafu utachanganya mule, alafu kuna dawa zingine Tatu sizitaji kwa sababu nikizitaja naweza nikatafsirika vibaya, maana kuna zipo dawa zingine ukizitaja unaweza kuonekana kama umetaja ushirikina vile, lakini lazima ziwepo. Sasa katika public ya watu kuna vitu vingine kuvisema unakuwa unajijengea heshima yako, ujenge heshima yako, usije ukaonekana umetaja kitu, mbona hichi kitu kuna vitu vingine tunavificha, hivi ni vitu vya sisi wenyewe madaktari tunavijua, ni siri yetu madaktari. Dawa hizi unazichanganya mule. Kwa hiyo ukichanganya mule unapata dawa ya kunywa na unapata dawa ya kujifukiza. Kwa hiyo hapo unakuwa umepata dawa ya kunywa na hapo hapo umepata dawa ya kujifukiza. Lakini pia unaweza ukatengeneza na mafuta yanayotokana na unga ule, mafuta yale yakawa ukapata dawa ya kunywa, dawa ya kupaka na dawa ya kufusha. Ukinywa ukapaka na ukufusha mara mbili, asubuhi na jioni, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa. Huyo jini atakayekaa katika huo mwili uliofushiwa mfumo huu wa Lailatul Qadri, basi huyo jini atakuwa sio jini wa kawaida, labda atakuwa jini aliyotoka mbinguni, na huyo atakuwa bila ya shaka sio jini, labda atakuwa sio ni kiumbe wa namna gani. Lakini pia dawa hii kwa yule mwenye mikosi, nuksi, mabalaa, akifanya shughuli zake haziendi, mambo yake magumu, kila siku kugombana na watu, vurugu mechi haziishi yeye na ndugu zake, kazini ananyanyasika, anafukuzwa na anahitaji kinga nzito mujarabu katika nyumba yake, basi atumie dawa hii kwa kunywa ndani ya mwili wake, biidhnillahi alkarimu atakuwa akatengeneza kitu kikubwa, kausafisha mwili wake, kaung'arisha, kaufanya mwili wake uwe kioo wenye kuvutia popote pale atakapoingia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ndio mfumo maalumu wa Suratul Qadri. Suratul Qadri, ndugu zangu, ina maajabu makubwa. Walillahi alhamdu. Nisiwe msemaji sana, naomba tuishie hapo kuitambua Suratul Qadri. Yoyote anayetaka kutambua Lailatul Qadri ni siku gani, naomba uifate siku ya 27 ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya leo tarehe katika kipindi tulichokuwa nacho hichi ni tarehe 27. Leo tuko ndani ya Ramadhani ya mwaka 2021 hii. Sasa bado hatujafika siku ya 27. Naomba inshallah tukifika siku ya 27 basi tuweze kuitumia hii siku ya 27 kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuipata Lailatul Qadri. Na itapendeza sana kama kuitumia hii Lailatul Qadri ya siku ya 27, kila mmoja aweze kuandaa unga huu ili apate tiba yake ya baada ya kuisha Ramadhani. Ama kwa yoyote yule ambaye atakayependa, atakayetamani, basi jitahidi, tumia namba zangu ambazo unaziona mbele hapo ya kamera, njoo ofisini kwangu, mimi nitakuelekeza nini. Tushirikiane katika upande wa dua, tushirikiane katika dua. Lakini kadhalika vile vile jitahidi kumtafuta Uncle K, napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Njoo nyumbani Gongo la Mboto, Dar es Salaam, katika ofisi yetu tuweze kushare pamoja na wewe, tushirikiane katika dua. Na unga huu unapatikana au mfumo kamili wa hii dawa unaweza ukaupata kwangu mimi Uncle K. Nitafute insha Allah, nitaweza kujua namna gani unaweza ukaupata unga huu popote pale ulipo, ukiwa mkoani, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa nje ya nchi, biidhnillahi alkarim unaweza kuupata na mambo yako yakaenda yakakaa vizuri, safi na salama. Kufikia hapo insha Allah nasema wala afwa minkum, wassalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.